Maisha yana fumbo zito sana ambalo wakati mwingine inahitaji tafakuri ya hali ya juu ili kuweza kulifumbua fumbo hilo. Na jielewe kwamba si kila rafiki ulionaye ni rafiki sahihi katika maisha yako. Inawezekana katika mzunguko wako wa maisha imetokea tu kwa bahati mbaya umekutana na rafiki huyo na ukafika wakati mkawa karibu kupitiliza, lakini kumbe hukuwa unamjua kabla ni mtu wa aina gani. Baadaye unakuja kutambua kwamba huyu mtu ni mpuuzi katika wapuuzi ambao niliokutana nao katika maisha yangu. Mdharau mtu aina hiyo, mpuuze, kwa sababu mpuuzi usipompuuza atakufanya na wewe uwe mpuuzi vile vile. Kumpuuza mpuuzi ni jambo sahihi katika maisha yako. Hakuna haja ya kuendelea kung'ang'ania kuwa naye kwa sababu ya upuuzi wake na matatizo alionayo. Kukaa naye karibu na kuendelea kuwa naye anaweza akakuharibia maisha yako. Kheri uwe mbali naye kuliko kulazimisha kuwa karibu naye. Walishindwa kumnyoosha wazazi wake, wewe nani mpaka uweze kumnyoosha? Walishindwa kumweka katika maadili mema wazazi wake, wewe nani mpaka uweze kumweka katika maadili mema? Jukumu lako, chukua nafasi ya urafiki katika kumweka sawa na kumrekebisha, lakini ukiona kwamba ni donda sugu, epukana nalo, usije ukawa na wewe miongoni mwa hilo donda sugu, kwa sababu siku zote anayekaa karibu na mpika udi hakika na kila haki ya kunukia. Jiweke karibu na mtu mwema, jiweke karibu na watu wazuri, jiweke karibu na watu rahimu, jiepushe na kila ambao wana adha katika jamii yao, ili nawe uwe mwema, uwe mzuri, uwe rahimu kwa watu. Elewa kwamba kumpuuza mpuuzi ni sehemu ya heshima. Kama anastahiki kupuuzwa ili wewe kulinda heshima yako, fanya hivyo, mpuuze ili heshima yako ilindwe na uendelee kuwa katika adabu na maelewano mazuri na watu.